Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna wakati ambapo ukiwasikiliza viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hata upinzani, bado wanajipa matumaini kwamba pamoja na hamahama ya viongozi mbalimbali kutokea vyama vyao na kwenda Chama cha Mapinduzi CCM, lakini bado wanajinadi wako imara. Hali tofauti kidogo, kwa sababu siku hadi siku, kila panapoitwa leo, kuna taarifa mpya za vigogo mbalimbali wa vyama hivyo vya siasa, sana sana Chadema, wakitangaza kuhama. Sasa safari hii ninayo taarifa inayomhusu aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya ile ya Chato, anaitwa Steven Nyororo, pamoja na wanachama wengine 200 wamekihama chama hicho na kutangaza kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kile walichodai kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli. Wanachama hao wamepokelewa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Idi Kasim Idi, ambapo wanachama hao wapya walikula kiapo cha kujiunga na CCM pale katika mkoa wa Geita. Wanachama hao wa Chadema wilayani Chato pia wamepokelewa na katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Geita David Azaria, ambapo miongoni mwao pia yumo aliyekuwa mwenyekiti wa wilaya ya Chato ambaye pia ni mwenyekiti wa kitongoji cha maendeleo kata ya Buziku. Wanachama hao wote walikabidhiwa kadi ya pamoja na uamuzi huo. Wanachama wa kata ya Buziku pamoja na kukabidhi nyaraka mbalimbali za Chadema. Bwana, wakati unasikiliza hiyo, naomba nikukumbushe kwamba katika kipindi cha kama wiki mbili hivi pia Chadema ilipoteza wenye viti wa vitongoji takriban 13 katika lile jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro linaloongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye pia ndiye mbunge wa pale Hai, alipoteza wenye viti wa vitongoji wa 13 ambao pia walitangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM kwa sababu za kumuunga mkono Rais Magufuli. Kwa hivyo likawa ni pigo lake jingine jipya na kubwa kabisa ambalo linamhusu Mbowe mwenyewe kwenda kukaa pale sasa na kuwaaminisha wananchi kwamba anaweza kufanya kazi kama 2020 atagombea, na hiyo kazi kubwa ya kwenda kuhamasisha wananchi na kupata wenye viti wengine wapya. Kadhalika katika mkoa wa Morogoro, pale Kilombero, nilipokea taarifa zaidi ya wenye viti 10 vile vile wa vitongoji na wenyewe walijiuzulu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa sababu ile ile moja tu kwamba wanaunga mkono juhudi za Rais Daktari John Pombe Magufuli. Hivi ninavyozungumza na yeye ndugu yangu, zaidi ya madiwani 160 wa vyama vya upinzani wamekwisha kujiuzulu na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Kadhalika wabunge wapatao 10 nao pia walijiuzulu kutoka vyama vya upinzani, wengi wakitokea Chadema wakifuatiwa na Chama cha Wananchi CUF. Achilia mbali wenye viti wa vijiji, vitongoji na nini ambao wamejiuzulu, idadi yao pia ni kubwa hatari kabisa. Kwa upande wa CCM wao wana faida, wana mtaji mkubwa wa wanachama wapya ambao wanawapokea. Ni kama ambavyo pia ilikuwa kwa upande wa Chadema, namna ambavyo walikuwa na mtaji mkubwa wa kupokea wanachama katika miaka ile ya uchaguzi 2015. Wengi mnakumbuka vuguvugu lile la Lowassa na mafuriko yake ambayo yaliwezesha Chadema kupata kura takriban milioni 6, ambapo katika historia haikuwahi kutokea katika siasa za Tanzania chama chochote cha upinzani, hata kama walikuwa ni muungano wa Ukawa, lakini haikuwahi kutokea kwamba chama chochote cha upinzani kipate kura nyingi vile. Wa mwisho aliyepata kura nyingi ilikuwa ni milioni 2 za Dr. Wilbrod Slaa ambaye sasa hivi naye ni balozi. Kwa hiyo tunaweza tukasema japo hajatangaza rasmi kujiunga CCM, lakini tunaweza tukasema naye ni mwana CCM kwa sababu ameteuliwa, na pia alipoacha siasa hakusema anaenda wapi. Lakini kuna nafasi tu ya kuteuliwa kwa balozi, manake anafanya kazi chini ya sheria na katiba na ilani ya CCM. Kwa hivyo ni mwana CCM ambaye hajachukua tu kadi, pengine kama akachukua chini chini hatujajua, lakini kifupi ni kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa ameshikilia hiyo historia kupata kura milioni 2 katika kinyang'anyiro cha urais. Ilikuwa ni mwaka 2010 ile, na kumbukumbu nzuri, kipindi anagombea na mheshimiwa mstaafu JK Kikwete. Alafu akaja Lowassa hapa akamtikisa kidogo Magufuli, lakini mheshimiwa Magufuli naye akamnyosha sawa sawa kwa kura milioni 8. Kwa ukienda kihistoria unagundua kwamba kwa sasa kiukweli hali ya upinzani nchini hakuna namna ya kutafuna maneno au kumumunya mdomo, ni wazi kwamba haiko shwari sana, hasa sana sana Chadema. Chadema wamekuwa wakiluzi sana wanachama wao wapya, lakini unapofanya mahojiano na viongozi wa Chadema wamekuwa wakijisema kwamba wao wako imara, wako ngangari, na wanaoondoka waache waondoke kwa sababu Hawakuwa upande wao. Na mwisho wa siku tulikuja tukaona safari ya Lowassa ilipoishia. Mwisho wa siku karudi nyumbani kwake CCM, na hata mbunge aliyekuwa wa Chadema pale jimboni kwake Monduli akahamia CCM na akapitishwa ni mbunge. Kwa hiyo upinzani hali ni tete, ni tete kwa kiasi chake, na kila siku wanazidi kuhama. Kwa hiyo ichukue hiyo taarifa vile vile, lakini CCM wao wanaendelea kujinufaisha na mtaji wa wanachama. Swali na wasiwasi uliopo ni kwamba je, hawa wanachama wote wanapohamia CCM na wanapounga mkono Rais Magufuli ni jambo la heri na kazi inayofanyika anaifanya inaonekana. Sasa lakini ukitizama mbele sasa, hapo Mheshimiwa Rais Magufuli atamaliza miaka yake 10 ya kuiongoza Tanzania. Mnafahamu katiba inamruhusu kuongoza miaka 10. Kwa hiyo sasa hivi amebakisha mwaka mmoja huu 2019, 2020 Oktoba huu wa uchaguzi fanyika. So far atarejea madarakani kama Mungu atakuwa amepanga hivyo na Watanzania mtakuwa mmeamua. Atamaliza miaka mingine 5. Baada ya pale manake safari yake ya kugombea kwa mujibu wa katiba itakuwa imeishia hapo. Katiba itakuwa inamzuia kugombea tena. Sasa wale ambao walikuwa wanahama kutoka Chadema kwa kumuunga mkono Rais Magufuli wataendelea kumuunga mkono rais ajaye na Chama cha Mapinduzi, au ndo watarudi tena kwa wimbi kubwa kule walikotoka? Swali ambalo linasubiri majibu. Ni kitendawili ambacho ni kigumu kidogo kukitengua. Wacha tusubiri, muda utaongea na mengi yatajulikana. Lakini ni wazi kwa tunavyozungumza sasa hivi CCM wako vizuri. CCM wako vizuri kwa upande wa wanachama. Yaani no matter inauma haiumi, lakini CCM wako vizuri. Na mtaji wote wa chama cha siasa ni wanachama, kwa sababu wanachama ndo kura. Na uzuri wa CCM mara nyingi nasema hili, wamewekeza kwenye mashina, wamewekeza kwenye mashina chini mule. Kwa hiyo ndicho kinachowasumbua ndugu zetu hawa wa upinzani. Wao wana wanachama ambao pengine naweza nikasema ni hai asilimia kadhaa, na wengine ni wale ambao hawapigii kura niseme. Unajua ukiangalia mabalozi wengi au wajumbe wa nyumba kumi ni unakuta wengi ni CCM. Ukiangalia wenye vitu wa vitongoji hao wengi ni CCM, viongozi maafisa watendaji wale. Ukienda kwenye ngazi ya juu labda manispaa, wakuu wa wilaya wa nini, ni wa kuteuliwa of course, na pia itikadi zao mara nyingi kuna sehemu wanatakiwa kuzizuia, lakini mara nyingi pia tumekuwa tukiwaona waheshimiwa kadhaa pia wakivaa nguo za CCM. Kwa hivyo hakuna namna ambavyo unaweza ukaacha kulizungumzia hilo kidogo, lakini kifupi ni kwamba ni pigo kwa Chadema, ni pigo kwa vyama ambavyo vinaendelea kupoteza kama CUF ambao walipoteza wabunge wao na nini. Lakini chama pekee cha upinzani ambacho kinakwenda kwa mwenendo wa CCM ni chama kinachoongozwa na Zitto Zuberi Kabwe kwa maana ya ACT Wazalendo. ACT Wazalendo wenyewe wamejikita vizuri na wamenufaika na mtaji wa Maalim Seif Sharif Hamad, pamoja na kwamba Zitto naye mwenyewe anapambana, lakini ufupi ni kwamba pia mchango wa Maalim Seif Sharif Hamad umeonekana, kwa sababu nilikuwa nazungumza na Ado Shaibu, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo, siku moja, akasema kwamba mfano tu kwa pale Zanzibari wanachama wapya zaidi ya 200,000 wanahitaji kadi. Wakati huo nazungumza naye alishaniambia kwamba tayari kadi 25,000 zilishatolewa tayari, alafu wanachama wapya 250,000 wanahitaji kadi. Unaweza kuona hiyo namba ilivyo. Kwa hiyo ni chama ambacho kimejiimarisha. Umeona hii kampeni yao ya pandisha Tanga nini na nini, imewapa wanachama sio Zanzibar hata Tanzania bara. Kwa hivyo ichukue hiyo ndugu yangu, alafu usisahau kunipa maoni yako. Wakati nazungumza na wewe sasa, nataka nikupe taarifa nyingine mpya kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam tu Chama cha Mapinduzi CCM tayari pia kimeokota wanachama wapya 500. Unaona bwana, wanachama wapya 500 tena vijana. Can you see kwamba namna gani ambavyo CCM inaenda kujikusanyia wanachama? Najua wapinzani watalalamika kwa namna moja ama nyingine, lakini lazima sasa ifike sehemu pia tujaribu kuambia ukweli sisi watu ambao kidogo tunapitia hizi taarifa kila siku, tunakutana nazo na tunaelewa nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Kwa hiyo lazima uipokee hiyo ikuume, alafu pia kama unapata nafasi ya kuongea na kiongozi yote wa Chadema au CUF au yoyote unayemuona, unaongea naye, unamwambia bro, inabidi sasa tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona bwana. Sasa kabla ya kuhitimisha, natamani na wewe ndugu yangu ujaribu kushare na mimi kwenye hii taarifa hivi. Jinsi ambavyo nimekueleza hapo, hebu jaribu kushare na mimi mawazo yako. Hichi ambacho nimekizungumza unaungana na mimi mkono au uko tofauti na mimi?
Yoyote yale ambayo unayozungumza niko tayari kuyapokea, na pia tuna share na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunasoma pia mawazo yenu ambayo mnayatoa, na mwisho wa siku yanatuongezea maarifa, ujuzi, na ndio maana pia ya media house kama hivi watu tunaelimishana, tunaburudishana, lakini pia tunakosoana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo usisahau, cha muhimu sana, kisha unanipa maoni yako kwenye sehemu ya kutoa maoni hapo, una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.